Simulizi Arena. Ili kuwa wa kwanza kupata simulizi zetu, bonyeza neno subscribe kisha gusa alama ya kengele. Pia usisahau kulike, share na comment. Simulizi Arena.
Safari ya Yatima sehemu ya 12. Mtunzi wa simulizi hii anaitwa Sultani Uwezo, anapatikana kwa nambari 0764 85 77 76. Na mimi msimuliaji wako naitwa Victor Dismas, ninapatikana kwa nambari 0716 61 62 79. Vile vile unaweza ukanipata Victor Dismas katika ukurasa wa Instagram Victor Dismas, Facebook Victor Dismas Vanmanda. Simulizi hii ya Safari ya Yatima sehemu ya 12 inaletwa kwenu kwa udhamini wa Simulizi Arena. Kwa hiyo usiache kusubscribe, kulike na kucomment katika chaneli yetu ili uwe wa kwanza kabisa kupata simulizi hii pamoja na simulizi nyingi ambazo zinakuja katika ukurasa wetu. Hii ni sehemu ya 12. Tujikumbushe kidogo katika sehemu ambayo ilipokuwa imeishia. Tulishia pale Jessica na wenzake wakiwa wanapongezana kwa kazi ambayo walikuwa wameifanya. Alikuwa ni Jessica, Helen pamoja na Pamela. Lakini wakiwa njiani kutoka eneo hilo kurudi kambini kwao, simu ya Helen iliita, na baada ya kuiangalia mpigaji, Helen aliwatazama wenzake na kisha alipokea simu hiyo. Sasa tuendelee ili tuweze kujua ni nani ambaye alikuwa ni mpigaji. Vipi, mko wapi? Alafu mmefanya nini sasa? Mbona mnafanya mambo kienyeji namna hiyo? Madam Caroline alimuuliza Helen. Shangazi, wewe fanya mambo yako, sisi tumewasha moto na ukiendelea kutufuatilia tutasahau na hiyo sura yako. Unanielewa? Helen alijibu shangazi yake kwa hasira. Vipi, nani kakuvuruga tena huyo? Pamela aliuliza. Ah, si shangazi Caroline huyo, eti anatuuliza mbona tumefanya mambo kienyeji kienyeji. Hivi zinamtosha kweli? Helen baada ya kujibu swali akajikuta naye anauliza swali tena. Achana naye, tuwahi kambini, kuna kazi mpya ambayo ya kuifanya usiku wa leo. Jessica aliwakumbusha wenzake. Hivyo hakukuwa na mjadala tena zaidi ya kukanyaga mafuta. Gari lilitembea kilomita kadhaa mbele, mara wakaona kizuizi kikiwekwa. Oh, tumepatikana jamani, mnaona kule mbele? Helen alipigwa na butwaa baada ya kuona kizuizi kikiwekwa mbele yao. Sikiliza Helen, hatuna muda wa kupoteza hapa. Kitu ni kimoja tu hapa. Tunafungua mlango na kuvilingita nje na kuliacha gari liende likakaguliwe. Pamela kama kawaida yake alitoa wazo. Ni kweli, hakuna cha kusubiri hapa, twendeni faster. Jessica aliamrisha, na muda huo akiwa kashikilia begi la hela na kujirusha nje. Dakika kama moja hivi, wote walikuwa kwenye vichaka wakiuguza maumivu yao, kila mmoja akilia kivyake. Da, haya mambo mpaka lini? Kifupi mimi nimechoka, heti hebu cheki nilivyochubuka mikono. Helen alikuwa akilalamika baada ya kuangukia mikono na kuchubuka. Tulia wewe, yaani mtoto wa kike unalia kizembe namna hiyo? Pamela alimkejeli Helen huku akimfunga na leso kwenye kidonda chake. Tuondokeni eneo hili, kwani wakiona gari tupu lazima watatufuatilia tulipo. Jessica aliwataka watoke eneo hilo, hivyo walitokomea polini na kuanza kuchana msitu. Gari lilipofika pale kizuizini, askari walishangaa kuona likija tu wakati walikuwa wakipiga mkono. Askari mmoja kielele aliamua kusimama katikati ya barabara akiamini wakimuona tu watasimama. Masikini ya Mungu, alichokutana nacho hakuamini, kwani alizolewa na kurushwa nje ya barabara mzima mzima. Mama we! Askari huyu alipiga ukunga wa maana. He, hawa watu inaonekana ni wachawi nini? Mbona gari lipo tupu? Aliongea askari mwingine baada ya kuchungulia ndani ya gari lilipokuwa limeanguka mtaroni. Nini kimetokea afande? Gari tupu, halina mtu, alijibu yule askari ambaye alikuwa amechungulia. Tunafanyaje sasa hapa jamani? Jambo la kwanza, mchukueni afande, alafu mkimbizeni hospitali. Alafu jambo lingine ni kumpigia Mr. James Maxwell kuwa hakuna mtu kwenye gari.
Afande mkuu aliagiza. Boss, pamoja na mwenzetu kuumia hakuna hata kifuta jasho? Afande wa cheo cha chini alimuuliza mkuu wao wa operation. Kijana, umesoma majukumu yako? Hapana bosi, nisamee tu, nilikuwa nauliza. Pumbavu sana wewe. Sasa wewe na wenzako na kikosi cha 4 mnaelekea polini na mtakaporudi hapa naomba muje na hao watu sasa hivi, sawa? Kiongozi alionekana sana kukerwa na yale maswali ya yule askari, hivyo akaamua kuwapa kazi yeye na wenzake. Kamanda, vipi, mmewanasa tayari? Acha maswali yako ya shombo Mr. James Maxwell. Haujatuajiri wewe, utapewa taarifa na kikubwa andaa mtonyo wetu. Ondoa shaka, kila kitu kipo tayari. Hayo ndio yalikuwa maneno, sio unauliza tu, utadhani kama sisi ni kikosi chako. Nisamee bwana, nilipitiwa tu. Mr. James alijitetea. Wakati Madam Caroline akiwa akapewa makavu na Helen, akaondoka pale shuleni kwa hasira na kuwaacha Madam Yuris pamoja na mlinzi wakitazamana usoni. Alipofika nyumbani kwake moja kwa moja akanyosha mpaka bafuni kwake ili kupunguza jasho ambalo lilikuwa limemshika kila kona ya mwili wake. Hivi hawa mabinti mbona kama siwaelewi? Kwa nini wamemteka Joshua bila kuwasiliana na mimi? Basi kama ni tageti yao ni Joshua, siwawaache wale wengine. Madam Caroline alijiuliza maswali hayo yasiyokuwa na majibu, lakini akaona kwa nini ajitese kwa maswali yasiyokuwa na majibu wakati wa kujibu walikuwepo, hivyo akaamua kuvuta waya na kumpigia Jessica. Jessica, umefanya nini sasa ndugu yangu? Madam Caroline alimuuliza swali Jessica. Madam, kaa mbali nasi, usije jihatarisha maisha yako bure. Sawa, sasa shida yenu ilikuwa ni Joshua, kwa nini mliwachukua na hao wengine? Wewe Madam Caroline, achana na sisi, na ukiendelea kutufuatilia nadhani kifo chako kitakuwa mlangoni. Shauri yako. Jessica baada ya kumjibu hivyo, Madam Caroline alikata simu. Pumbavu sana wa watoto, adabu hakuna kabisa. Shenzi, ngoja nimjuze Mr. James Maxwell. Madam Caroline alijiwazia yake na kupiga simu kwa Mr. James Maxwell. Unasemaje wewe mwanamke? Mr. James Maxwell aliuliza swali hilo mara baada ya kupokea simu. Vipi, mbona unapokea simu kama tuna ugomvi hivi? Ongea haraka bwana, mimi nimechanganyikiwa hapa. Nini tena kimekuchanganya James? Leo nimevamiwa na moja la kundi la wanawake ambao lilikuwa linanifuatilia kila wakati. Na leo akaja kama wafanyakazi wa kampuni nishati na mawasiliano, na katika hilo wamefanikiwa. Kivipi tena wamefanikiwa katika lipi? Nasema wamefanikiwa kwa sababu mwisho wa siku wameondoka na kiasi kikubwa sana cha pesa ambacho nilikihifadhi ndani. Kila wakati nilikuwa nimekwambia peleka pesa benki, lakini wapi, ona sasa. Na inaonekana kuna mpango madhubuti, kwani nikiwa kikaoni leo wamemteka Joshua na rafiki zake. Unasemaje wewe mwanamke? Joshua kafanya nini? Katekwa na watekaji wasiofahamika. Caroline, umeamua kuniua kabisa eh? Kwa nini ukuimarisha ulinzi wako? Mr. James Maxwell, zamu yako imewadia tayari, hivyo jiandae muda wowote tunakuja, kwani mpaka sasa Caroline tumemteka. Na Kayoko alijibu simu ya Mr. James Maxwell kutoka kwenye simu ya Madam Caroline baada ya kumvamia kule bafuni na kumweka chini ya ulinzi, huku wakimnyang'anya simu na kuendelea na mazungumzo na Mr. James Maxwell. Yaani nilikuwa najiuliza nani kamteka Joshua, kumbe ni ninyi sio? Tulia mzee, jiandae kwa kifo chako muda wowote kuanzia sasa. Na Kayoko alijibu na kukata simu, kisha akamgeukia Madam Caroline na kuanza kumtwanga maswali. Madam, mkuu wa shule, mama asiyekuwa na huruma na binadamu yoyote zaidi ya kuheshimu pesa. Mbona sikuelewi mzee Ngingo, nimefanya nini? Hatuna kitu kingine hapa. Cha msingi hili upone, tafadhali tunamhitaji Joshua tu. Mzee Ngingo alimvimbia Madam Caroline. Niwe muwaze tu, mimi sijui lolote, nilikuwa safarini kikazi, niliporudi tu nikapata taarifa kuwa kuna mgeni alikuja hapa na kuwateka. Tuelewe swali letu, Joshua yupo wapi? Mimi sifahamu ndugu zangu waliko, labda tuwahoji wakina Yurisi. Angalia usivyokuwa na adabu wewe mwanamke. Yaani tuinue nyayo zetu turudi kule shuleni kwako kufanya mahojiano.
Maana wale ndio walishuhudia kila kitu mpaka wanawate. Yuris, ingia kubafuni ujibu maswali ya bosi wako. Kumbe tayari walishamdaka Yuris, na katika hilo nadhani wakina Nakayoko walikuwa wamedhamiria. Nadhani sasa unafahamu nini maana ujio wetu hapa kwako, na usilitaka turudi shuleni kwako. Yuris huyu hapa. Mzee Ngingo alimzodoa Madam Caroline. Lakini kwa nini tufikie huko kote? Naomba tushirikiane kumtafuta Joshua, japo nahisi kama si Maxwell aliyemchukua, basi atakuwa kabebwa na kundi hatari ambalo linamuinda Mr. James Maxwell. Kundi hatari linaiwinda familia ya Mr. James Maxwell? Kivipi? Nakayoko halioji. Naomba nivae niwape mkasa sebuleni. Haina tatizo, wewe vaa tu. Sisi hapa tunataka kujua wapi alipo Joshua. Mzee Ngingo alimruhusu. Nakayoko na Mzee Ngingo walitoa nafasi kwa Madam Caroline kutoka pale kwenye jakuzi, hivyo wao walitangulia sebuleni. Madam, hawa hawajaja kwa mazuri, hivyo hii ni chance yetu kutoroka. Yuris alitoa wazo. Na ndio maana nikaomba waniache nivae. Hishu ilikuwa si kuvaa bali ni kusepa. Madam Caroline alimnong'oneza sikioni Yuris wakati akiwa anavaa nguo. Fanya haraka madam, wakiona kimya wataingia tena. Nifuate huku. Madam Caroline alimwambia Yuris amfuate. Kumbe pale kilipokuwa kioo cha ukutani, nyuma yake kulikuwa na dirisha ambalo ni mlango wa dharura. Madam alitoa kile kioo kisha akakiweka pembeni na kufungua lile dirisha kisha akatokomea nje. Ninyi fanyeni haraka huko ndani, sisi hatuna kazi moja tu. Nakayoko aliongea baada ya kuona kimya kikiwa kimetawala kwa muda mrefu. Mbona hakuna anayejibu kutoka kwa chumbani? Mzee Ngingo aliuliza. Wa Madam Caroline? Madam Caroline? Nakayoko alisimama na kuamua kuwafuata huku akimwita jina. Kile kimya kilimvuta zaidi Nakayoko na kuingia chumbani. Baada ya kuingia chumbani akuona mtu na ndipo alipofungua mlango wa bafuni. Shabash! Vipi kijana wangu? Alafu mzee, nilishakueleza uganga wako si kitu. Umeona sasa? Mbona sikuelewi? Uganga wangu na Madam Caroline vinahusiana nini? Vinahusiana nini eh? Ujue tumetelekezwa hapa. Watu wetu wametorokea kupitia mlango wa dharura uliokuwa nyuma hichi kioo. Nakayoko alifafanua huku akichungulia nje kupitia lile dirisha. Kenge sana, yani hawa wametukimbia. Nafikiri tuwai shuleni watakuwa wamekimbilia huko. Huna sasa, na ndio maana nimekwambia huna lolote. Hivi wakimbia hapa akimbilia shuleni wajinga. Hapa tumefeli mtihani wetu, cha kufanya tukajipange upya. Nakayoko alimweleza mzee Ngingo. Hivyo alitoka zao na kuiacha nyumba ya Madam Caroline vile vile bila kufanya chochote. Huu msitu utatufaa kwa kipindi hiki cha kukabiliana na maadui zetu, Morgan aliwaeleza wenzake wakati wakiseti tenti zao ndani ya msitu mnene ulio ndani ya jiji la Los Angeles, New York, Florida na California. Ni msitu ambao uliokuwa umechukua mamilioni ya kilomita za mraba. Sasa bosi, vipi tukiwa humu ndani ya msitu? Unaonaje ndio tuweke setup zetu za kamera zetu za balbu ili zoezi la kushuti video zetu chafu liendelee, japo kwa huku utaratibu ubadilike kidogo. Kiongozi msaidizi wa Morgan, Bwana Marvin, alitoa wazo hilo. Ni wazo zuri hilo, ila video hizo tutaziuza kupitia mtandao maarufu wa GetRed ulioko nchini Japan. Si unajua tena mtandao wetu unachunguzwa sana na serikali ya Marekani. Morgan aliunga mkono hoja ya Marvin, lakini alishauri watumie mtandao mwingine. Ni kweli kabisa bosi, maana mpaka watushtukie hapa tutakuwa tumepiga mpunga mrefu sana, alitia neno mlinzi wa kempu hiyo. Wakati huo huo, Madam Caroline na Madam Yuris walikuwa hoi ndani ya msitu huu huu, lakini eneo jingine mbali kidogo na walipo wakina Morgan. Madam, mimi nimechoka sana na siwezi kuendelea kukimbia, Madam Yuris alilalamika na kuonyesha kwamba alikuwa amechoka sana baada ya kukimbia kwa muda mrefu akiwatoroka wakina Nakayoko. Yuris, unautana na maisha yako shauri yako, kipi bora kuchoka au kukiepuka kifo?
Alisema Madam Caroline. Ni kweli uhai ndio kila kitu, lakini nimechoka sana. Basi tupumzike kidogo ndio tuendelee na safari, alisema Madam Yuris. Basi baada ya kukubaliana, waliamua kujipumzisha kwenye kichaka kimojawapo. Walilala pale mpaka usingizi ambapo ulipokuwa umewapitia. Chris, njoo uone huku. Mashaka alimwita Chris baada ya kuona watu wakiwa ndani ya kichaka. Kuna nini brother? Angalia kule ndani ya kichaka, nini kile? Mashaka alimuonesha Chris na kisha waliingia kule ndani ili kujua watu wao ni wazima au wamekufa. Wanapumua bado kaka, Chris aliongea baada ya kuangalia mapigo ya moyo ya wale wote wawili. Du, alafu hivi vyombo ni vya haja hivi. Hapa tugawane dogo, wao ni wawili na sisi si wawili. Sawa, ila huyu dogo dogo wangu na huyo mkubwa ni wako, alisema Chris. Kwa hiyo dogo umejigawia tayari. Unafahamu hawa wewe? Je, kama ni mtego kutoka kwa maadui zetu? Alisema Mashaka. Ila ni kweli kaka. Warembo kama hawa wamefikaje ndani ya msitu huu ambao tumumiliki kwa muda mrefu? Hilo liliwapa hofu kidogo, ilibidi wachukue tahadhari, lakini wakiwa bado wanaulizana cha kufanya, Madam Yuris aliamka na kukutana na sura mpya za wanaume ambao hawajawahi kuziona. Msituue sisi, sisi ni wema kaka zangu, Madam Yuris alijitetea. Sikiliza dada, hayo ni maneno tu ambayo kule kwetu Afrika yamejaa sana kwenye kanga. Hapa cha msingi ni mtuachie tunamkubali kutugia kitu ambacho roho inapenda. Chris alitiririka maneno ya kutosha kwa Madam Yuris. Kaka yangu, msitufanyie hivyo. Tulipotoka tumekimbia kifo na huku mnataka kutuingilia kimwili bila ridhaa yetu kweli? Unasema mmekimbia kifo kivipi? Mashaka aliuliza swali baada ya kuona mwanamke huyu akiwa na hofu sana. Ninyi wakina nani? Madam Caroline aliuliza baada ya kushuka kutoka usingizini. Tulia wewe, mbona maswali wakati wewe mwenyewe hatukufahamu? Mashaka alimjibu. Tunaombeni msaada wenu kaka zangu, huko tulikotoka tunawindwa na watu hatari sana. Watu gani hao? Chris aliuliza kutaka kujua. Kuna watu walikuwa kundi moja na sasa wametengana, na kabla ya kutengana bosi wao ambaye ni Mr. James Maxwell alikuja shuleni kwangu na kumwacha mtoto ambaye katekwa na kundi la mpwa wangu. Madam Caroline alifafanua. Mtoto huyo jina lake anaitwa nani? Na huyo mpwa wako jina lake ni nani? Chris aliuliza. Kwani mnawafahamu hao watu? Yuris aliuliza. Tulia mrembo, tekenyo la moyo wangu. Chris alimkatisha Yuris kwa kumchanganya na mashairi yake yasiyokuwa na vina. Mtoto huyo anaitwa Joshua na huyo mpwa wangu jina lake anaitwa Helen. Wakina Mashaka waliposikia majina hayo walitazamana na kisha waliamua kufanya jambo. Simameni haraka sana, Mashaka aliamrisha. Mnataka kufanya nini tena? Madam Caroline aliuliza. Si kazi yako wewe, kazi yako wewe ni kutii amri tu, Mashaka alimjibu Madam Caroline. Mtaondoka na sisi mpaka nyumbani kwetu. Huko mtapumzika kabla ya kuendelea na safari yenu kama mtataka, au kama mtaishi pamoja na sisi kama wake zetu, maana hatujapata wanawake kwa muda mrefu, alijibu Mashaka. Hamjabahatika kufanya nini? Yuris aliuliza. Ha, kupata wenza, Mashaka alirukia jibu. Wakiwa bado wanajibishana hapo, mara wakawekwa mtu kati. Tulieni hivyo hivyo. Ilikuwa ni sauti ambayo ilikuwa mwashtua sana wakina Chris pamoja na kina Madam Caroline. Walipogeuka kuangalia anayetoa amri, waliishiwa pozi, kwani walikuwa wamewekwa chini ya ulinzi na wale askari wa doria ambao walikimbiwa na kina Jessica, Ellen na Pamela. Na sasa wamewanasa wakina Mashaka wakiwa pamoja na Madam Yuris pamoja na Madam Caroline. Kimbia yote ya kina Madam Caroline kuwakwepa wakina Nakayoko na Mzee Ngingo na kutokomea zao ndani ya msitu huu ambao ilikuwa ni ahueni kwao kabla hawajanaswa na wakina Mashaka na Chris. Sasa kilichotokea hapo ni watekaji pamoja na mateka wao nao wanadakwa na askari wa doria kutoka pale kwenye kizuizi ambacho kilichopelekea askari wa mmoja kupata tatizo. Afande, kwani tumefanya nini? Mbona mnatokea bunduki kichwani? Chris aliuliza kwa kiwewe. Tulia wewe kabla bongo wako haujasambaratishwa na silaha yangu, afande mmoja alimjibu Chris. Lakini sisi sio majambazi wala majangili. Sawa, Lakini kukutotua hapa polini tena mkiwa katika pea ni kosa tayari. Sorry afande, sisi hapa wawili, yani mimi na huyu mwenzangu, ni walimu kutoka katika shule ya kimataifa, nikiwa ndio mwalimu mkuu. Naitwa Madam Caroline na mwenzangu pale ni Madam Yulis, na upande wa hawa vijana ni vijana wetu ambao wanafanya kazi za nje pale shuleni. Yes, ni kweli shule naifahamu, ni maarufu sana madam, lakini kama ni kweli na hapa polini mnafanya nini? Afande mwingine alioji. Tukiwa nyumbani kwangu kujiandaa kuelekea shuleni, tulivamiwa na watu wawili hatari sana kutaka kutuua, lakini Mungu alikuwa upande wetu, tukafanikiwa kutoroka. Wewe madam, acha uongo, ina maana nyinyi wote mnaishi nyumba moja? Hapana afande, hao walinipitia kwa sababu ni utaratibu wao kunipitia kila siku. Baada ya maelezo Madam Caroline, wale mafande walisogea pembeni kuteta kidogo ili kujua nini kifanyike juu yao. Afande, kama ulivyosikia, hao watu wanaonekana sio wale watu ambao tunawatafuta. Kwa maelezo yao ni kweli, ila lakini tunawaamini vipi? Hilo nalo neno cha kufanya hapa ni kurudi pale kuwauliza lile gari ni la nani, maana kama walitoroka lazima watakuwa wametoroka na usafiri tu. Ni kweli kabisa, hebu nenda kaulize kwanza, alijibu huyu afande ambaye muda huo alikuwa anachomoa sigara yake na kisha kuiwasha, huku mwenzake akienda kuwafuata wakina Mashaka ili kuwahoji. Lakini alipofika pale alikutana na hali ya utofauti, kwani kuna watu hawakuwepo eneo lile. He, ninyi wale wanaume wako wapi? Aliuliza baada ya kuona Mashaka na Chris hawapo. Mlipogeuka tu walitoka mbio na kutuacha sisi, Madam Yulis alieleza. Kuna nini tena huko afande? Yule askari aliyekuwa akivuta sigara aliuliza baada ya kusikia mahojiano yale. Ha, si yale mavulana yamekimbia. Unasemaje afande? Aliuliza huku akitupa sigara yake na wala akukumbuka hata kuizima. Kama ulivyosikia afande, wale kenge wametoroka na kuacha hawa mbwa koko wasioweza kujitetea kwa miguu yao. Bullshit. Tunafanyaje sasa? Maana mimi nilijua kazi tayari imeshakwisha na... Kabla hajamaliza sentensi yake, mara moto ulizuka nyuma yao na kuzua tafulani kati yao. Afande, moto! Madam Yulis alipiga kelele baada ya kuona kasi ya moto ikiwa imeongezeka sana. Afande, tuondoke hapa haraka sana kabla moto haujatapakaa eneo lote hili na kuzua maswali. Walitoka mbio bila hata kuangalia nyuma yao na wala hakuna aliyekumbuka kama wamewaacha mateka nyuma. Kikubwa kila mmoja alikuwa anaangalia uhai wake. Afande, mbona mnatuacha? Madam Caroline aliuliza huku akimshika Yuris mkono na kumvuta ili wakimbie upande mwingine. Kaeni hapo hapo, tunakuja kuwachukua kenge ninyi. Mnatuuliza kwani sisi ndugu zenu? Achana nao hao malaya wasiogopa hata polini. Yani wao wanachowaza tu ni kupima oili. Wacha wafe. Afande mwingine alieleza wakati akimpita mwenzake kwa mbio. Chris, hivi tutarudi nyumbani salama kweli? Maana kila siku tunapishana kifo mlangoni. Mashaka alimuuliza Chris. Yaani kaka, hata sijui mwisho wetu utakuwaje. Hey, angalia kule moto. Mungu wangu, nani kachoma tena moto huo? Inuka tusepe, eneo hili si salama na hisi wale askari watakuwa wameamua kuchoma baada ya sisi kukimbia, hivyo wameamua kutulia mbali. Mashaka, acha hizo, twende zetu, tuwai kabla haijawa tabu kwetu. Lakini vipi kuhusu wale wanawake, watapona kweli? Nipishe mimi niokoe roho yangu, bado ina thamani kubwa sana. Wewe endelea kuuliza maswali yako hayo. Walikimbia sana na hatimaye walibukia kwenye kinjia ambacho walikuwa wanakifahamu kinachoelekea kambini kwao. Oh, Mungu wangu, ngoja nipumzike kwanza maana mpaka kifua kinawaka moto. Chris aliongea. Chris, acha mayai huo, hebu inuka twende zetu, alisema Mashaka. He, wale mademu si wale pale wanakuja huko, ina maana wamefanikiwa kuwatoroka wale maaskari? Mashaka aliuliza maana baada ya kuwaona wakina Caroline wakija nyuma yao. Inawezekana ule moto umewaokoa wale na wala si chochote kile, Chris alijibu huku akiwaonyesha ishara ya kuwaita. Madam Caroline na Yuris walikimbia mpaka pale ambapo walipokuwa wakina Chris. Walipofikia ndipo safari ya pamoja ikaendelea, wakiwa wanatembea huko kila mmoja akitembea kama mlevi wa pombe. Alafu ninyi mshukuru moto, walikuwa wanapanga kuwafukuzia. Madam Yuris aliwatisha. Thubutu yao wala wasingeweza hata chembe. Chris alitamba mbele yao. Kwa nini unasema hivyo wewe?
Madam, unahisi wangewacha ninyi na kutufuata sisi ambao hawajui tulipokimbilia? Mashaka naye aliuliza swali juu ya swali. Kweli hilo lisingewezekana, badala yake wangeondoka na sisi, Madam Yuris alijibu huku akiwa kanyong'onyea. Kwanza mwenzenu nilipowaona tu na yale magwanda yao, mkojo ulikuwa unataka kunitoka. Maneno ya Madam Caroline yaliwafanya wote waangue kicheko na kukaribisha swali kutoka kwa Mashaka. Kwa hiyo unataka kutuambia mwenzetu hapo nguo tayari imeshaloana? Mwangalieni huyu naye, sijui kwa nini anauliza swali hilo. Madam Caroline aling'aka. Na wewe brother, huo unaelewa basi. Amesema mkojo ulitoka, sasa unahisi umetokaje na ulipitia wapi? Jamani, yaishe, nilikuwa nafurahisha kundi tu. Ilibidi aombe radhi ili safari iendelee. Mzee, sisi tuko ndani ya msitu wa Green Shadow, tukiwa tumeweka kambi kwa usalama wetu. Morgan alimtumia baba yake ujumbe. Mr. James Maxwell baada ya kusoma ujumbe huo alipanda hewani. Ndiyo mzee, nakusikia. Unajua wewe ndio umesababisha mpaka nyumba yangu inakosa amani. Jangili wewe, toka lini nyumba yako iliwahi kuwa na amani kama si vituko tu? Alisema Morgan. Na wale wanawake nahisi wamepania kweli kukunasa mzima mzima, kenge wewe, alijibu Mr. James Maxwell. Toka lini mtoto wa mbwa akawa nyani? Hivyo kama mimi ni kenge basi na wewe ni kengezee, alisema Morgan. Hebu tuachane na hayo. Unafanyaje sasa kuepukana na huu mtiti? Na kuonea huruma wewe ambaye kila kona unatafutwa na rafiki zako, na mpaka nahisi hao wanawake wametumwa na hao hao rafiki zako uliowatuma. Mr. James alipoona kama kuna lugha gongana na mtoto wake, aliamua kukata simu yake. Hivi ili toto sijui limekuwaje, lakini hizi tabia litakuwa limepata kwa mama yake. Lipumbavu sana li mama yake. Mr. James aliwaza baada ya kukata simu na kuchukua pakiti ya sigara na kuchomoa moja aliyowasha na kuivuta kwa nguvu huku akilifuata dirisha lake ili achungulie nje, maana kwa sasa hata kutoka nje ilikuwa ni hofu kwake. Lakini hebu ngoja nijiandae nielekee kule shuleni, maana nahisi Madam Caroline kanipiga kamba. Ngoja nikaupate ukweli huko huko, na ole wake ionekane kanisaliti, na hapa nitamuondoa ubongo wake, alisema Mr. James. Alifikiria hivyo akiwa pale dirishani na macho yake yakiwa nje kuangalia usalama wa jengo lake. Lakini akiwa bado pale dirishani, ikabidi apige tena simu kwa wale askari ambao walikuwa kule polini ili kuuliza wamefikia wapi. Afande, kimya sana, kulikoni? Ina maana hamjawatia mikononi wale washenzi? Mr. James, unachukulia poa sana eh? Mbona wewe ulishindwa kuwatia mikononi mwako? Ah, mimi swali nizunguka tu afande. Bila hivyo ningewatia adabu pale pale, alisema Mr. James. Nitakucheki baadaye, huku kuna tatizo limetokea wakati askari wangu akipambana kuwasaka wahalifu wako. Kumetokea nini tena afande? Aliuliza Mr. James. Lakini askari yule hakuwahi kumjibu Mr. James Maxwell na badala yake alikata simu yake na kuendelea na operesheni ya kuzima moto kule kushirikiana na jeshi la zimamoto kutoka Los Angeles. Mara simu ya afande mkuu wa operesheni ile iliita na akaipokea. Afande, upande wangu wa kusini hapa kuna kambi, sijui ni kambi ya jeshi au ni ya nini, maana inatumia tenti kama za jeshi letu la ulinzi. Unasemaje? Afande yule mkuu aliuliza kwa kuamaki. Naam. Huu ni mwisho wa sehemu ya 12 ya simulizi yetu pendwa inayokwenda kwa jina la Safari ya Yatima. Je, nini kitaendelea hapo? Je, hiyo kambi anayosema afande ni kambi ya kina nani? He, nahisi kama ni kambi ya kina Morgan hivi. Lakini usiache kufuatilia simulizi hii ili uweze kujua ni kitu gani ambacho kiliendelea hapo. Mr. James halitete, Morgan halitete. Jessica na wenzake wanapanga mipango kwa ajili ya kwenda kuwateketeza Mr. James pamoja na Morgan. Je, nini kitaendelea? Ungana nami katika sehemu ambayo inafuata. Mtunzi wa simulizi hii anaitwa Sultani Uwezo na mimi msimuliaji wako naitwa Victor Dismas. Nikukumbushe kwamba usiache kusubscribe chaneli yetu inayokwenda kwa jina la Simulizi Arena ili kupata simulizi hii pamoja na simulizi nyingi ambazo zinakuja katika chaneli yetu. Mimi Victor Dismas niseme asante sana kwa kunisikiliza. Bye bye. Tukutane katika sehemu ambayo inafuata, ambayo itakuwa ni sehemu ya 13.